Baba, katika jina la Yesu, wewe ni niko ambaye niko, na umekuwepo kabla yetu, na umejiita wa kwanza na wa mwisho. Kila mwanzo unapoanza unakuwepo, na kila mwisho unapofika hatima yake na kuisha waendelea kuwepo. Ndani yako tunaishi na kuwa na uhai wetu. Asante maana tena Bwana, asubuhi ya leo uko tena katikati ya watu wako ili kuwaganga waliovunjika moyo, ili kuwafariji wanaolia, na ili kuwachunga watu wako kwa fimbo yako ya chuma. Wewe uliye mchungaji wa Israeli, asante maana Bwana tena watuchunga na kutuongoza yaliko malisho mabichi, watuongoza kuliko na maji ya utulivu, na hakika wema na fadhili zako zinatufuata siku zote za maisha yetu, nasi twakaa nyumbani mwako daima, maana chini ya uvuli wako tumepata kimbilio, na Bwana uaminifu wako kwetu imekuwa ni ngao na kigao. Asante maana Bwana chini ya manyoya yako Bwana umetufunika, chini ya mbawa zako Bwana umetufunika, na hatari haiwezi na ikatupata. Ingawa 10,000, ingawa alfu tunaona wakiwa wameanguka mkono wetu wa kushoto, na 10,000 mkono wetu wa kulia, hata hivyo mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitakaribia kwenye hema yetu. Tunapoona malipo ya wasio haki wakilipwa uovu, kwetu ni salama, maana umekuwa ngao yetu na wokovu wetu. Asante tena Bwana kwa asubuhi hii, na kuomba tena useme na watu wako kwa kinywa changu. Roho Mtakatifu unayekaa ndani ya watu wako, naomba tena uwavuvie kuyaelewa haya ambayo unaongea nao kwa kinywa changu. Nami pia Bwana naomba uvuvie wa Roho Mtakatifu na kazi yako Bwana itendeke kwa nguvu zako. Asante maana imekuwa hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Naomba ukae. Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu sana kwenye nyumba ya Bwana. Hapa ni nyumbani kwenu, na hii ni kati ya familia bora sana hapa duniani. Nimesema hapa ndio nyumbani kwenu, na hii ni familia bora kuliko familia zote ambazo unazo wewe. Hii ni familia bora sana. Haleluya. Haleluya. Wakati Petro anamuuliza Yesu, sisi tumeacha vyote, tumeacha mashamba, tumeacha familia, tunakufuata wewe, kwako kuna nini? Akasema, kwangu mtapata baba, mtapata mama, na mtapata ndugu wa kike na ndugu wa kiume, ambao ndio hawa hapa. Haleluya. Kwa Yesu tumepata baba mwema sana, bora sana, na kwa Yesu tumempata mama, na kwa Yesu tumewapata ndugu wa kike na ndugu wa kiume. Haleluya. Yes. Kanisa ni familia. Nasema kanisa ni familia. Na mwana ukaa siku zote. Familia of course haikosi ma house boy na ma house girl. Nani familia yake pia ana house boy na house girl? Oh, nyie hamna watu hao. Kwenye familia kuna watu wanakuja kufanya kazi, ila kuna wengine ndio kwao hapo. Haleluya. Nimesema haleluya. Yule ambaye ndio kwao anakuwepo daima na anafanya kazi za hapo bila kulipwa, kwa sababu ni kwao, anafanya kazi za nyumbani. Mtoto huwa hafanyi kazi ili alipwe, maana mtoto analipwa urithi. Haleluya. Mtoto hafanyi kazi, hapigi deki ili alipwe. No, no. Ni kana kwamba anafanya bure, lakini baada ya muda mali za baba zitakuwa za kwake. Haleluya. Ndio maana ukiwa mtoto unafanya kwa sababu unajua kuna siku utarithi. Haleluya. Na hapa urithi wako uko mahali hapa. Haleluya. Na asubuhi ya leo somo langu ni ndoto na siku zetu. Nani hapa usiku wa leo ameota ndoto? Oh, kwa hili somo ni la muhimu sana, si ndio? Nani ambaye wiki hii kuna siku moja wapo aliota ndoto?
Nani ambaye tangu azaliwe hajawahi kuota ndoto? Ili tumuelezee nini maana ya ndoto. Nani ambaye tangu azaliwe hajui maana ya ndoto? Oh, kwa kila mtu amewahi kuwa na ndoto, si ndio? Kwa nataka leo tujifunze somo la ndoto na siku zetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Ndoto na siku zetu. Ndoto, neno ndoto hutumiwa kumaanisha vitu vingi sana. Mtu anaweza akasema nina ndoto ya kuwa rais, si ndio? Nina ndoto ya kuwa rais. Siongelee hizo. Siongelee hizo. Naongelea ndoto kwa maana ya kwamba yale mambo ambayo mtu akiwa amelala anayaona. Hayo ndio ambayo nataka tujifunze mchana wa leo. Haleluya. Siongelei ile ndoto yako ya kuolewa na waziri wa sayansi, teknolojia na elimu ya juu. Siongelee hiyo. Kama umeota ukiwa umelala. Naongelea ndoto kwa maana ya lugha ya rohoni ambayo mtu anaona akiwa amelala, anasikia akiwa amelala. Na Biblia imejaa ndoto. Ndoto. Mungu anapenda sana kuwaongoza watu. Mungu ana kawaida ya kutaka sana kuongea na watu. Kwa hiyo ana namna nyingi sana ambayo Mungu anatumia kuongea na watu, na ndoto ni mojawapo ya namna hizo. Haleluya. Nimesema haleluya. Ila kabla sijaenda mbali, tuongelee kwanza vyanzo vikubwa vitatu vya ndoto. Sababu sio kila ndoto ni ya Mungu. Tuangalie vyanzo vikubwa vitatu vya ndoto. Vyanzo vikubwa vitatu vya ndoto. Chanzo cha kwanza unafahamu ni ndoto za Mungu. Ndoto ambayo mtu anaota na chanzo chake ni Mungu. Hii utaiona, na kwa sababu ndio somo langu utajifunza sana ndoto hizi kwa sababu ndio somo langu. Ila tu unaona kwenye Biblia Mungu anamtokea Abimeleki kwenye ndoto. Mungu anamtokea Yusufu kwenye ndoto. Kwa ni Mungu anamtokea mtu kwenye ndoto. Hii ni ndoto ambayo chanzo chake ni Mungu. Ni Mungu anaongea na mtu akiwa amelala. Ni Mungu anaongea na mtu akiwa amesinzia, wakati ambapo viungo vyake vingine vyote vimepumzika, Mungu anaongea naye. Chanzo cha pili cha ndoto ni ndoto za shetani. Na hapa nitasoma kwa sababu sio somo langu, ila ni vizuri tu nielezee kidogo. Ndoto za Mungu nimeongea kwa ufupi, maana ndio somo langu. Nitaziongelea tena kwa urefu nikianza kuelezea. Haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapa unaona ndoto ambayo asili yake sio Mungu. Ni mtu ameota ila sio Mungu aliyempa ndoto. Anasema kukizuka katikati yako nabii. Kukizuka. Mungu alijua kama manabii wanaweza wakazuka, alijua. Kwa akasema akizuka nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia. Yaani ni mtu ameota ndoto akakwambia ndoto ambayo ameota na kweli ni ya kweli, lakini akasema na tuifuate miungu mingine usioijua tuitumikie hiyo. Yaani huyu mtu aliyeota ndoto na ni ya kweli, ila mwisho wake anakuambia sasa baada ya hapo sasa tukaabudu miungu mingine. Unajua miungu hiyo mingine ndio asili ya hiyo ndoto. Anasema akitokea mtu anaota ndoto na akaongea ishara ambazo ameziona kwenye ndoto na zikatokea, lakini anakushawishi kumwacha Mungu, huyo ndo ambaye anaongelewa hapa. Anasema wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule muota ndoto. Mungu hawezi kumpa mtu ndoto alafu akikwambia usimsikilize. Kwa hiyo ndoto sio kwamba imetoka kwa Mungu, ila ni kweli imetokea. Ni kweli imetokea. Na watu wengi sana wamekoseshwa na waota ndoto ambazo zilitokea. Wengi sana. Anakuambia amekuona, anasema tu ameota kwamba baraza la mawaziri litapangwa upya. Ameota. Na kweli baada ya wiki Mama Samia Suluhu, rais wetu mpendwa, anasema leo anataka ana press conference na ana Na mtu alikwambia kwamba kwenye hili baraza waziri wa mambo ya ndani anabadilishwa. Na kweli anabadilishwa. Anasema baraza la mawaziri limepangwa upya, waziri wa mambo ya ndani ni ndugu Atanas Muhanuzi. Ila baada ya hapo nini maana yake? Shetani anataka kwanza mtu kwanza amwaminishe. Mungu na shetani hufanya kazi kwa namna ya kufanana. Mungu anapotaka amtumie mtu, anamfanya watu wamwamini. Anamwambia Yoshua, leo nitafanya jambo ili watu wakuamini. Ina maana kuna mambo Mungu anafanya, kuna maneno Mungu anampatia mhubiri, anayasema yanatukia. Mungu anataka tu wewe umwamini, ili kwa sababu muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Waaminini manabii zake ndipo mtakapofanikiwa. Kuna ishara, kuna maajabu Mungu anafanya kupitia mtu, anataka huyo mtu aaminike. Na hata shetani anampatia mtu ndoto, sababu kuna roho ya utambuzi. Shetani anaweza kumpatia mtu ndoto ili akuaminishe kwake, ili baadaye atakapoanza kukuongoza akupeleke mbali na Mungu. Anakuambia baada ya siku mbili, nimeota umeolewa. Alianza na ndoto ya kweli ya baraza la mawaziri na ikatokea. Atakaposema ameota umeolewa na Halihaji, sipo utaamini. Nakwambia ameota kwamba una ndoa, umeolewa na Halihaji, ila baada ya miaka 10 huyu Halihaji atakuwa mwinjilisti. Yes. Yeah. Kama ni wewe ndio ambaye utamuokoa, na utamuokoa sio kwa njia ya msalaba wa Yesu, kwa njia ya ndoa. Utamuokoa kwa njia ya ndoa. Yaani huyu Alihaji ili aokoke, yeye sio kwa njia ya damu ya Yesu. No, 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 no. Ni kwa njia ya wewe kwenda, ni kwa njia ya ndoa yako. Ndoa yako itakuwa na nguvu kuliko msalaba wa Yesu. Ndoa yako itamuokoa Alihaji. Ndoto. Ndoto. Na wafahamu watu waliohama kanisa kwa sababu ya ndoto. Na sio yeye ameota, no. Unaambiwa kuna mtu anaota ndoto, anakuambia ameota ndoto. Ameona kwenye ndoto mchawi wako ni RP Veronica. Ya, ameona kwenye ndoto. Kwenye ndoto. Alimuona na kwamba nilimuona na kwamba ishara kwamba ni yeye, Jumapili atavaa nguo ya blue. Ishara. Anasema atakapokuambia mtu ndoto ikatokea, lakini anakuongoza nje ya neno la Mungu, Mungu anasema usimsikilize. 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 Na kwenye Agano la Kale huyu mtu ilikuwa tu kwamba umsikilize. Baada ya hapo anakamatwa, anapigwa mawe. Na hata ili agano pia kuna mawe yake. Yes. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Yaani Mungu anaweza kuruhusu shetani. Yaani huyu mwota ni shetani aliyeruhusiwa akujaribu, kama ambavyo shetani aliruhusiwa amjaribu Yesu. Anasema hivyo. Anasema hivi, mcheni na kuishika maagizo yake. Anasema na yule nabii au yule muotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Bwana. Ndoto. Ina maana kuna mtu anaota ndoto inakuwa ni ya kweli, na ya pili pia ni ya kweli, ila ya tatu ndio mtego wenyewe. Yaani ya kwanza haina sumu, ya pili iko sawa, ila ya tatu ndio ambayo itakutoa mahali sahihi. Mtu anaambia nimeota ndoto unahubiri sehemu kubwa imejaa watu. Na kuna mtu anaongozwa na muota ndoto, anahama kanisa kwa sababu ya ndoto ambayo hakuiona yeye, ila kuna mtu alimuotea ndoto ya kwanza ikawa sawa na ya pili, ila ya tatu anamuondoa. Ni ndoto za shetani. Yes. Yeah. Chanzo kingine cha ndoto namba 3, ndoto kutokana na mazingira au shughuli nyingi. Mhubiri 5:3. Kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Sasa nini maana ya ndoto hizi? Na kuna watu hutumia ili andiko kusema hivi, Ndoto hazina maana ni kwa sababu ya shughuli nyingi. Ndoto ya shughuli nyingi inakuwa hivi: wewe ni mwalimu, mchana mzima umefanya shughuli ya kufundisha, usiku unaota unaimbisha watoto, hii ndiyo a a a a inamkia ina nini inamkia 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 mfupi a a a hii ndiyo e e e e iko kama kata. Mliosoma international hamzifahamu, hawazijui nyimbo hizi. Hii ndiyo i, yani ili uelewe a lazima uimbiwe, sababu umechunga ng'ombe muda, kwa sababu ukuanza na kindergarten, yani umeanza na la kwanza. Yani umetoka Ijumaa na Jumamosi ulikuwa unachunga ng'ombe, Jumatatu ukapewa bukta, ukaambiwa hii ni sare ya shule, nenda shule. Kwa unapoingia pale ili uelewe a lazima uimbiwe. Yaani sisi kujua kusoma na kuandika ni mkono wa Mungu wenye nguvu. Yaani sisi watu wa zamani Yaani unasoma lugha, unasoma Kiswahili ila wewe Kiswahili ukijui. Yaani na mpaka mnapewa ubao ukiongea Kiruga. Ni shule ya Kiswahili, ni shule ya Kiswahili. Na Kiswahili mwalimu humuelewi kabisa. Yaani mwaka utaisha hujaelewa kabisa. Sio kwamba una akili, no, ila lugha sasa. Ndio maana ili wakusaidie kuelewa inabidi watunge nyimbo. Uambiwe hii ndio o. Ukuimbia hii ndio o o o o. Iko kama yai. Kwa mtu o unaona yai, unaona nini? Yai. Ukiambia a a tena a a a mpaka unaimba ndani ndani. Hii ndio a a aha, hii ni a. Kamba sema hapa A ni ipi? Inabidi upewe dakika mbili sababu inabidi uimbe kimya kimya. Hii ndio, na uanze kwenye A. Hii ndio a a a a. Hii sio a. Hii ndio e e e e. Iko kama kata. Hii ni E. Alafu baada ya hapo huyu mtu anakuwa engineer. Nini kama sio muujiza? Nini hiki kama sio muujiza? Mungu amekutendea sana wewe miujiza wewe. Sasa ndoto ya shughuli nyingi sasa ni huyu mwalimu sasa akienda kulala ataota anaimba nyimbo kwa wanafunzi kwa sababu ya zile shughuli amefanya mchana kutwa. Ila wewe huna wewe unaota unakimbizwa na kambako, ila sio mfugaji. Sio mfugaji wewe. Unaona unakimbizwa na nyati, ila wewe sio mfanyakazi wa wanyamapori. Kwa huwezi kusema hii ndoto ni ya shughuli nyingi. No, no, no. Kwa ndoto ya shughuli nyingi itahusiana na shughuli ambazo umezifanya mara kwa mara. Umezifanya mara kwa mara. Ndio sasa unaota kama unauza genge, unaweza ukaona unasema haya nyanya 100 100, nyanya 100 100. Hiyo ni kwamba kwa sababu uliuza genge mchana mzima. Au mazingira fulani. Kwa mfano, umeangalia movie ya kutisha kabla kwenda kulala. Kwa ukienda kulala unaona watu wanakutisha, ni yale mamovie yale. Au ni mtu, Biblia inasema, nitakusomea andiko lingine. Au ni mtu una njaa, ukilala unaota unakula. Hiyo ni njaa tu, wewe ni mtu ni sio Mungu anakuahidi kwamba, sio Mungu anakuahidi kitu. Au mtu una hela, umewaza hela mchana mzima uzipati, alafu ukilala unaona maburungutu ya hela chini ya pilo. Haimaanishi Mungu anakuambia atakupa hela, no. Ni ile tu umewaza mno kuhusu hela. Na ile tu ukiamka hivi unashika chini ya pilo, ukicheki kuna shuka tu. Anasema kwenye Isaya 28, nisome 29. Isaya 29 mstari wa 8. Tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini amkapo nafsi yake haina kitu. Nani ihali imewahi kumpata? Alikuwa na njaa. Cheki mikono hiyo, waotaji. Hiyo ndoto sio ya Mungu wala sio ya shetani. Hiyo ni ndoto ya njaa zako tu.
Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo, kumbe anazimia, nafsi yake inatamani. Kwa kuna mambo, kuna mtu amewaza kuolewa, amewaza kuolewa, amewaza kuolewa, afu usiku anaota anavaa pete. Ni mambo tu mazingira, uliwaza mno. Na mpaka anamwona kijana ambaye anamwaza. Anaona na amevaa gauni lile lile ambalo waga analiangalia. Sababu kuna mabinti wako hapa kila siku lazima apite Insta aangalie wedding color of the year. Usione hivi, wana mambo mengi sana mabinti hawa. Ameshapanga mavazi yake ya siku ya harusi yake. Ameshawapanga nani atakuwa maid. Hujaambiwa tu, umeshapangwa kuwa maid kwenye harusi fulani. Hujaambiwa tu. Wanakulia muda tu. Kwa akienda kulala sasa ataota wale wale mamaid ambao amewawaza anawaota. Na yule kijana au yule binti anayewaza kumwoa anamuota. Sio kwamba Mungu amekuonyesha mke. No, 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 no. Ni shughuli nyingi sana. Ulifanya shughuli nyingi mchana ya kuwaza. Kwa hivi ndio vyanzo vitatu vya ndoto. Haleluya. Sasa hatuwezi kupuuzia ndoto eti kwa kuwa mazingira pia yana ndoto. Hatuwezi kupuuzia ndoto eti kwa kuwa shetani pia ana ndoto. No, sababu shetani hutumia njia zile zile za kuongea na watu kama ambazo Mungu anazitumia zile zile. Zile zile. Amen. Nipige hatua, nataka niweke msingi kwanza, nipige hatua nyingine. Sasa lugha ya ndoto. Tumeshaona aina za ndoto. Lugha, kuna lugha ya namna mbili kwenye ndoto. Namna mbili tu. Lugha ya kwanza kwenye ndoto ni lugha ya waziwazi bila mafumbo. Yaani unapata maelekezo kwenye ndoto lakini sio mafumbo, ni moja kwa moja. Yaani inaongea moja kwa moja. Kwa mfano, Yusufu anaota ndoto. Anaambiwa mchukue mwanao na mke wako mwende Misri. Haina mafumbo hii. Hii haina mafumbo. Hii ni direct. Kwa mfano, Mungu anamwambia Abimeleki, huyu mwanamke ni mke wa mtu. Umekuwa mfu wewe, huyu ni mke wa mtu. Anaamka, anakuta ana mke wa mtu, anampeleka. Hii ni ndoto ya moja kwa moja. Hii ni lugha na ndoto zingekuwa hivyo ingekuwa raha sana. Ila mara nyingi sio hivyo. Mara nyingi sio hivyo. Na kwa nini watu puuzia ndoto? Kwa sababu sio lugha ya moja, yani za lugha ya moja kwa moja ni chache mno sana. Na hata kwenye Biblia lugha ya ndoto ya moja kwa moja ni chache mno, sio nyingi. Kwa aina ya kwanza ya lugha kwenye ndoto ni lugha ambayo unaambiwa jambo moja kwa moja, ni maelekezo ya moja kwa moja. Lugha ya pili ni lugha ya mafumbo, lugha ya picha. Na hii ndiyo mara nyingi sana hutumika. Lugha ya picha. Yaani unaota ng'ombe anakukimbiza. Biblia imejaa mifano ya ndoto namna hii. Farao anaota ndoto, anaona ng'ombe wanene wanaliwa na ng'ombe wembamba. Ila haimaanishi kwamba ng'ombe wake kwenye zizi lake wale wanene wataliwa. No, hiyo sio maana yake. Hiyo sio maana yake. Mnyweshaji wa mfalme anaota kwamba yule mwenzake anaota kwamba amebeba mkate kwenye chombo juu, afu ndege wa angani wanakula mikate. Haimaanishi ataenda kwa Farao mikate italiwa na kunguru. No, ni lugha ya picha. Ni lugha ya picha. Na hiki ndio hufanya watu wakapuuzia, ndio sababu anaota kitu alafu haelewi kabisa, alafu anapuuzia, asema kama angekuwa Mungu angeileta moja kwa moja. Sio hivyo. Farao alipoota, ingawa ni ng'ombe na masuke, hakulala usingizi. Inamsumbua, anataka ajue, inamsumbua, inamsumbua, sema hapana, hapana, haiwezi kuwa ndoto tu, hapana, kuna kitu hapa. Anapambana ajue nini maana yake. Kwa lugha ambayo mara nyingi Hutumika kwenye ndoto ni lugha ya mafumbo, ni lugha ya picha. Sasa kwa haraka haraka tuangalie nia ya ndoto. Kwa nini Mungu anaongea kupitia ndoto? Kwa nini? Kwa nini Mungu anapotaka kuongea na mtu, kwa nini amletee ndoto? Na kwa nini iwe na mafumbo? Kwa nini? Kwa nini? Yaani kwa nini Mungu kama kweli anataka nielewe, kwa nini aongee kwa mafumbo? Nani angependa kujua? Yes. Yaani kwa nini? Kwa sababu nikana kwamba Mungu, yes, nikana kama Mungu yani anakutega. Yaani anataka kuambia jambo ila haongei moja kwa moja. Yaani Mungu ni sawa na kijana ambaye anataka kuchumbia ila anakuambia lugha za mafumbo. Anakuambia nakuona wewe, naenda vitani, wewe ni mbeba silaha wangu. Anasema yeye kuna vita ya maisha, yeye anakuona wewe ndio mbeba silaha. Alafu anakuambia lile jambo vipi? Jambo gani? Beba silaha. Wewe ni mbeba silaha wake. Ila anakuambia wewe ni, anachumbia hivyo. Binti umechumbiwa. Hujajua tu. Kwa Mungu anatumia lugha ya picha. Na hata Yesu, unaona hata Yesu akiwa duniani anaongea na watu ila anatumia mifano. Anasema mpanzi alienda kupanda mbegu, nyingine zikaanguka hapa hapa, mpaka wanafunzi wanasema, kwa nini unaongea nao kwa mfano? Kwa nini? Kwa nini upendi kueleweka kama Farisayo? Kwa nini unaongea kwa mifano? Kwa hiyo ndoto mara nyingi sana Mungu anatumia kuongea na njia ya ndoto. Cha kwanza ni kwa sababu shughuli za maisha, Mungu anapenda kuwaongoza watu, Mungu anapenda kuwaonya watu, na Mungu anaongea nao. Kwa mfano, hata hapa Mungu anaongea na wewe. Lakini hauko hapa. Kuna mwingine sio kwamba yuko hapa. No, ni mwili tu. Ila anawaza baada ya ibada kuna mtihani. Na hao walimu hawa siku hizi wanakomoa watu hawa. Sijafahamu maswali gani wataleta hao jamaa. Kwa hiyo yuko hapa. Kwa anapita pale, sijui atasema baba yangu ni nani? Nini maana ya kuambatana? Kuambatana ni kung'ang'aniana na mshikamano au no? Kuambatana ni mshikamano na mgandamano. No. Kwa hiyo mimi hapa napambana kufundisha ndoto, hata hayupo hapa. Hayupo hapa yani. Ila anasema amen. Sema amen. Amen. Ila hayupo hapa. Kuna mtu hayupo hapa. Mwingine anawaza kesho Jumatatu, yule mwalimu asiyempenda ndio somo la kwanza. Mwalimu asiyempenda ndio somo lake la kwanza kesho. Na anawaza si nisiende niseme naumwa, ila yuko hapa. Kwa Mungu ingawa analeta neno ili akuponye, hulituma neno lake ili liwaokoe na kuwatoa mahali penye maangamivu. Mungu hutuma neno ili akuokoe, ili akuponye, ili akuongoze, akutie moyo, akusaidie, akurekebishe. Ndivyo Mungu alivyo. Ila sasa wewe pia hauko hapa. Hauko hapa. Uko hapa unawaza nyumbani kwako, yule kichaa akiamka sipo. Yaani ameolewa na mwanaume ambaye anamuita ni kichaa. Sasa aliondoka akiwa amelala. Kwa sababu yule kichaa alikuwa amelewa sana. Sasa amerudi, sema hey, tena pastor angejua angemaliza bado mapema. Yule kichaa akiamka sipo. Yule dubu akiamka sipo. Kwa anamwanza dubu wake aliyemwacha chumba chake cha kulala. Kwa sababu ya hivyo, na Mungu ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu mwenye huruma, asingependa watu wake waangamie. Kwa anatafuta namna nyingine mbadala. Ukiwa umelala huwezi kuwaza mtihani. Ukiwa umelala huwezi kumwaza mume wako ambaye umembatiza kwamba ni dubu. Kwa ndipo sasa anakuja wakati mtu amelala. Kwa sababu mara nyingi ukiwa umelala hakuna shughuli nyingine utafanya kama umelala. Na hata akili yako pia ukilala pia inalala.
Kwa Mungu anakuja. Ndio maana kwenye Ayubu anasema hivi, Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 18. Tunajifunza sasa. Tumeangalia ndoto ni nini, vyanzo vyake vitatu, na lugha za ndoto, na nia ya ndoto. Kwa nini Mungu anaongea na sisi kwenye ndoto? Haleluya. Ndoto na siku zetu. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi wa 18. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kivipi? Katika ndoto, katika maono ya usiku. Ndoto huitwa pia maono ya usiku. Ni maono ukiwa umelala, unaona ukiwa umelala usiku. Mungu hunena mara moja au mara mbili, ingawa mtu hajali, ila kivipi? Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu. Katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu. Kwa Mungu anayafunua masikio yako ya ndani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Anayatia muhuri mafundisho, anakufundisha, anayatia muhuri hayo mafundisho, ila ukiwa umelala. Ili weje? Ili amuondoe mtu katika makusudio yake. Na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yaani Mungu anataka aizuie nafsi ya mtu isiende shimoni. Ila sasa wakati anaongea naye siku ya ibada hakuwepo hapa, au yuko hapa amesinzia, kama yule pale, kama yule pale, yule pale, mwamshe yule, yule, mwamshe yule, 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 yes, yes. Somo la ndoto utalifanyia kazi baada ya hapa. Labda yeye ameona asinzie kabisa ili aote ndoto, sio saa hizi. Yeye ameona alifanyia vitendo kabisa, sio? Subiri kwanza nilifundishe ndio ulale, si ndio? Si eti? Eti yeye ameona afanye kabisa kwa vitendo, sema kwa sababu haya mafundisho hutayasikia ukisinzia. Na ndoto ambayo utaota ukiwa kanisani umesinzia sio ya Mungu hiyo. Mungu hawezi kuwa anaongea na wewe hivi. Mungu sio hivyo. Anaongea saa hizi lakini pia pale pale pia anakulaza usingizi. No. Ni hatari sana kusinzia kanisani, na hasa makanisa kama ya kwetu. Na hasa unasinzia mdomo uko wazi. Kwa sababu hapa shetani anapoambiwa toka, anasema niende wapi, anakuta lango lile liko wazi. Anasema lango liko lango moja wazi, sio la mbinguni, ni lango hili hapa, lango naingia hapa. Umelala na mdomo wazi, na hapa nguvu ya Mungu ipo. Mashetani yanawaacha watu hapa. Kuna watu hapa mashetani, nikihubiri tu, Yesu alipokuwa anaongea mashetani yalikuwa yanaondoka. Yes, sio mpaka yakemewe, yanaondoka yenyewe, yanaondoka tu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni upanga, ni moto ulao, ni upanga unakata kuwili. Kwa wakati mhubiri anahubiri, sikiliza, nisikilize, shetani sio mpaka akemewe, no. Daudi anapiga kinanda, pepo anatoka. Naye mahubiri yana nguvu zaidi ya kinanda cha Daudi. Hey! Hey! Haya mahubiri, Pastor Mwangela, yana nguvu kuliko kinanda cha Daudi. Ina maana wakati nahubiri hapa, kuna mtu amekuja hapa ana roho ya uzito, ana mapepo, akisikia neno nguvu zinamtoka, za giza zinamtoka, zinamwachia, zinamwachia. Hey! Pepo mchafu anapomtoka mtu huwa anazunguka.
Akitafuta sehemu nyingine. Anapotoka ile tu anaanza kuzunguka, anakutana na raia mmoja hapa amelala hivi. Anasema niende kwa nani wakati huyu ana pango la bure? Listen, jifunze kuwa serious kwenye mambo serious. Sehemu Mungu anaongea na watu ni sehemu ambayo Mungu anatoa maelekezo ya hatima ya mtu, anataka amtoe mtu sehemu mbaya. Ndivyo Mungu alivyo. Hapo unasinziaje? Unasinziaje? Hapa tu akija Mama Samia usinzie, rais wa nchi, asiye ambaye mambo mengi atakwambia ni kuhusu tozo, tozo, tozo. Ila Mungu anaongea saa hizi, eti wewe umesinzia. Ila jana ulipokuwa unaangalia mechi ya Yanga na ile timu ya wewe Dennis jana ungemkuta Dennis anashangilia lile goli, usingejua Dennis ni mzito. Sio, Dennis sio mzito. Aliruka juu jana, naambiwa aliruka juu akasema ya. Yes. Sasa iweje wakati wa kuangalia mechi kusinzia, wakati wa isidingo kusinzia, na mambo ambayo hayana hatima, eti Mungu akianza kuongea ndipo usingizi ghafla unakuja? Ni usingizi wa kichawi. Huo usingizi huo hauwezi kuwa wa Bwana. Hawezi kuwa Bwana. Kwa unaanza kuona hapa Mungu anasema, ananena mara moja mara mbili, ingawa mtu ajali. Kwa nini? Ili amtoe mtu, amtoe mtu, aiokoe nafsi yake isiende shimoni. Mungu anaona huyu mtu anaharibika, huyu anataka kuamua jambo baya, na mtoaje shimoni? Wakati wa mahubiri hakuwepo kanisani. Anasubiri unalala, anakuja kuongea na wewe kwa njia ya ndoto. Ni muhimu sana ufahamu mambo ya ndoto kama wewe unaiamini Biblia. Yes. Nakushauri sana mambo ya Mungu uyaamini hata kama hayana mantiki. Maana Mungu hana mantiki. Mungu ni roho. Yes. Chochote kimeandikwa kiliwahi kumpata mtu zamani, ujue kimeandikwa ili wewe ujifunze, maana wewe pia kinaweza kukupata. Ndio maana yake hiyo, ndio maana kimeandikwa. Haleluya. Hesabu 12:6. Tunajifunza nini nia ya Mungu kuongea? Anasema kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo sababu kwa nini Mungu anatumia njia ya ndoto ni hiyo kwamba mara nyingi zile shughuli za dunia za kila siku, unaamka asubuhi, nikimuuliza mtu pamoja, anapoamka asubuhi kesho, ataamka wazo la kwanza awai mwendo kasi. Yes. Sababu sema anayokaa abiria ni wengi. Akichelewa tu kazini atafika saa 2:30, na yule muhindi ukichelewa dakika moja ni 2000. Kaambia hapana bana, hapana bana, chelewa sana bana, chelewa nusu saa bana, 60,000 bana, nakata shahara yako. Nasema bosi nisamee, nakaa mbali bosi. Hapana bana, bali mbinguni bana. Mbali mbinguni bana, au sayari ya Jupiter. Kwa kesho yako, sababu na kweli umekatwa 60,000 ambao unahitaji, maana una mshahara wa 240,000. Unasema kesho. Kwa ile unaamka tu asubuhi saa 10:30 unaomba huku unaoga rama mama rama shakama irama mandole moshika pala mama rama, mkoba wako unaenda. Sasa huyu Mungu ulikuwa unamuomba huku unaoga unavaa viatu, ni ngumu sana, na tayari hata akili pia haiko hapo. Akili yako inawahi mwendo kasi. Ile unafika pale unakutana na wenzako pia wenye mawazo kama yako, pia wamefika muda ule ule. Mko lundo, ni kama maandamano, mko lundo pale. Unapambana pale, ile ukiingia umechoka, sababu ile harakati ya kupanda basi umechoka. Fika pale yani unawaza tu Mbili kasorobo, Mungu wangu we, bado robo saa. We dereva wewe. Kama sister, si una taa nyekundu, pita hivyo hivyo, traffic hawapo. Anataka amwai muhindi wake. Anafika kwa muhindi, yuko busy mpaka saa 11 jioni. Hapo wazo la pili, awai nyumbani sasa. Akitoka kazini pale kwenda kituoni, wako wengi kama ambao walikuwa wengi pale Kimara alipopanda. Mpaka apande gari ni saa 2 usiku. Tangu saa 12 anajaribu hivi, wanampushi, anakosa hiyo. Ya pili pia wanampushi, anasema subiri. Ikifika ni binti wa kike, anapanda dirishani. Ni kama Schwarzenegger. Anaingia ndani. Sasa hata Mungu kuongea naye hawezi kuongea naye kwenye harakati. Akiwa pale amechoka, fika nyumbani apike. Mungu huyo ataongea saa ngapi? Hiyo ndio ratiba yake mpaka Jumamosi. Jumapili akija hapa amechoka, anasinzia. Sababu ni sehemu pekee waga anakaa afanye kazi. Ni sehemu pekee. Hakuna sehemu nyingine waga anakaa hivi, haipo. Haipo. Kwa kifika mama, asante Yesu, na baada ile sifa ile amemsifu Mungu kwa moyo wote. Baada ya kusema Bwana mrehemu mwanao, anakaa anasema hata Mungu pia anaelewa. Na ni kweli Mungu anaelewa. Kwa lazima Mungu awe na namna nyingine ya kuongea na watu. Akitumia tu namna hii ya mahubiri atawakosa wengi sana. Kwa sababu anasubiri umelala. Usingizi mzito unapowaijia watu, ndipo anayafunua masikio yao na anasema, anaiweka, anawapatia mafundisho ili aitoe miguu yao isielekee shimoni. Ina maana kuna ndoto inataka ikutoe usielekee shimoni. Anasema ili amuondoe mtu kwenye kusudi lake. Kuna makusudi yako, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa njia ya ndoto Mungu anataka akutoe kwenye hiyo njia ili akuweke kwenye njia ya salama. Haleluya! Yes! Mungu anatupenda. Mungu ni pendo, anapenda watu. Mungu ni pendo, anapenda watu. Hapendi hata mtu mmoja apotee. Hapendi, hapendi, hapendi. Kwa njia ya ndoto sasa. Sasa kwa nini Mungu anaongea lugha ya mafumbo? Ni kwa sababu ndoto kwa asili ni lugha ya rohoni. Ndoto kwa asili ni taarifa ya ulimwengu wa roho. Anaambiwa, inayoambiwa ni roho yako, sio akili yako. Ila akili ni kipi huyatoa mambo kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho yako inaelewa. Nisikize, roho yako inaelewa lugha za mbinguni, sababu ni ya mbinguni. Roho yako inaelewa, yaani roho kwa maana ya roho inaelewa. Inaelewa. Lakini taarifa ya rohoni inafanywa kazi mwilini. Kama roho ikielewa ila mtu wa nje hajaelewa, huifanyi kazi. Ni taarifa ya rohoni ila itafanywa kazi ulimwengu wa mwili. Nisikilize, the bridge, daraja kutoka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili ni nafsi ya mtu. The bridge ni nafsi ya mtu. Kwa hiyo mambo ya rohoni yasipotafasiriwa sahihi kwenye nafsi ya mtu, mwili haupewi maelekezo ya kufanya. Nasema tena, taarifa za rohoni ambazo roho imezielewa kabisa, ila nafsi ya mtu isipozitafasiri, isipoelewa, itafasiri kwa lugha ya rohoni, ilete kwenye lugha za mwilini, huu mwili hautapewa maelekezo. Kwa hiyo mtu hatachukua hatua. Ila wa rohoni ameelewa. So hii nafsi ndiyo maana ya roho, the spirit of understanding, roho ya ufahamu, roho ya ufahamu. Kama unaanza kuyatafsiri mambo ya rohoni, unamletea mtu kwenye lugha ya mwilini. Hiyo ni kazi ya roho ya ufahamu, the spirit of understanding. This is the translator. Huyu ndio mtafasiri, Huyu ni mtafasiri, anafahamu lugha ya mbinguni na ya duniani. Kwa hiyo anaweza kutafasiri, anajua zote. Haleluya! Nitoe mfano, njoo hapo watu wa protocol. Njoo. Njoo na wewe, na wewe. Watatu. Watatu. Huyu ni roho. Ni nini? Huyu ni nafsi. Huyu ni mwili. Kila taarifa ya Mungu imekusudiwa imfanye mtu achukue hatua fulani kwenye ulimwengu wa mwili. Umenielewa? Kwa hiyo huyu aliye roho, yeye hana uwezo kuwasiliana na mwili, hawezi. Huyu anaongea na huyu. Huyu anaongea na huyu. Huyu pia akitaka ya huku ni huyu anaongea na huyu. Alafu huyu anampa huyu. Ndivyo ilivyo nafsi ya mtu. Ndio maana mtu aliyejaza maneno ya Mungu hapa, nafsi yake imefanywa upya. Anasema msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe katika nafsi yenu. Anasema ndipo mtakapoyafahamu mapenzi ya Mungu makamilifu. Ina maana kuna mapenzi ya Mungu ni mpaka huyu ageuzwe. Anasema and you will understand God's perfect will. Perfect. Ni huyu hapa. Na shida yetu kubwa sio huyu. Huyu ni mwana wa Mungu. Wewe ni mweusi. Naomba mtu mweupe. Unanichanganya sana, unanichanganya sana napo. Yaani napata shida sana kuongea mtu roho afu ni mtu mweusi. Malaika leo umevaa nguo nyingine. Oh. Ya, angalau vua koti hilo njoo. Sababu napoongea roho afu naona ni mtu mweusi na inanipa shida sana kutoa mfano wangu vizuri. Inanisumbua sana. Njoo. Hii ni roho. Unaona roho? Hii ni roho hii. Hii ni roho. Kwa hiyo Mungu aliye roho haongei. Mungu haongei na huyu wala na huyu. Mungu anaongea na huyu. Kwa sababu they are on the same frequency. Ni roho inaongea na roho. Kwa hiyo Mungu anaongea na huyu. Sasa nitoe mfano wa kibinadamu ili unielewe. Kwa hiyo tuseme hivi, huyu Mungu ni Mchina. Oh, Mchina ya Mchina. Yaani huyu Mungu lugha anayoifahamu ni Kichina. Ila huyu jamaa ni Mtanzania mwenzetu. Kwa ili huyu jamaa ayalete mambo kutoka ulimwengu wa Kichina kuyaleta ulimwengu wa Kiswahili, lazima ajue vyote. Lazima aijue lugha ya Kichina na ajue lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, mimi niliye Mungu namwambia huyu jamaa ng'inga mahanga.
Utukufu majeshi.
Mmesikia?
Ah, huyu jamaa hajaelewa. Mimi ni Mungu, ila ni Mungu Mchina. Naongea Kichina tu. Siongei Kiswahili. Nataka huyu aliye mwili achukue, kuna maelekezo nataka nimpatie. Ila naongea na huyu. Huyu aliye roho ataongea na huyu. Huyu ni nafsi yake. Kwa hiyo yeye inabidi awe na namna ya kuelewa vyote viwili. Sababu akimwambia huyu Kichina hata atabaki hivi hivi. Kwa mfano, hebu mwambie Kichina. Nganga nganga nganga.
Utukufu majeshi.
Ah, Kichina. No, yuko hivi. Mbona achukui hatua? Kwa nini? Kwani hajaambiwa? Hajaambiwa? Nauliza, hajaambiwa? Mbona achukui hatua? Mbona achukui hatua? Ndivyo ilivyo sasa. Umeota ndoto inakwambia anza kilimo cha mchicha. Ukuelewa, unabahasha kwamba kazi Tigo, unabahasha. Imechakaa, bahasha imechakaa. Ila umeshaambiwa lima kilimo wewe ili utoke wewe ni kilimo. Unapambana na kuuza dagaa. Na una kibali, mtu akiona wewe dada hizo tabule siuzi, jamani naonjesha, hakuna dagaa hapa. Sasa tunataka tumwambie jamaa kitu. Sawa? Tunaanza sasa tena. Nginga nga nga.
Nenda pale kachukue simu. Nenda pale kwenye kiti kachukue simu. Nenda pale kwenye kiti kachukue simu.
Unaona amechukua simu.
Amechukua simu. Ameelewa, si ndio? Ni kwa nini angeambiwa hii lugha huyu jamaa anaifahamu. Ila angemwambia vile, angemwambia pia nganga, angebaki tu namsubiri Mungu aongee na mimi, namsubiri Mungu aongee na mimi, namsubiri Mungu, wakati ameshaongea ila hakuelewa. Hakuelewa. Ndio kile Biblia inasema anayesikia neno asielewe. Unaweza kusikia neno la kufanya uwe tajiri, hujaelewa. Sasa hujaelewa, umeambiwa neno la ndoa yako, la kazi yako, la hatima yako, ila hujaelewa, huchukui hatua. Halizai matunda. Ndoto ni taarifa. Nasema ndoto ni taarifa. Ni taarifa. Mungu anakuelekeza jambo, Mungu anakuongoza, Mungu anakuonya, anakuambia acha hiki, hujaelewa. Sasa ndio kitu kilimpata mfalme Farao. Anaambiwa anza biashara ya mazao. Anapewa taarifa kutakuwa na njaa miaka 7 baadaye, ila itaanza miaka 7 ya shibe. Kuna kipindi cha shibe kinakuja, ni miaka 7. Ila aliambiwaje? Nganga hanga hanga. Akaambiwa sasa, ile akili yake ikaona ni ng'ombe. Ni ng'ombe, sio ng'ombe. Ni kama tu yani ile akili yake yani ili bypass, kwa sababu huyu jamaa alikuwa haelewi kitu. Kwa ikapokea vile vile pyupu. Pyupu. Kasikia kile kile kichina nganga nganga ha. Iko tu hapo anashangaa tu. Ya, unaona? Ndio iko hivyo. Ndoto ni lugha ya rohoni. Ndoto ni lugha ya rohoni. Ndio maana kuna roho inakuwa ndani ya mtu, anaweza kuileta kwenye lugha ya mwilini. Huyo mtu kwa Agano la Kale alikuwa Yusufu. Anasema, mfalme, njaa hii ni njaa hii. Mungu anakujulisha mambo. Hii ni njaa hii, na ni njaa ya miaka 7 itakuja, itaanza miaka 7 ya shibe. Hiyo nini? Hiyo ni roho ya ufahamu. Ndoto ni sawa, ni roho ya mafunuo. God is revealing deep secrets. Ni roho, ni Mungu anakufunulia jambo. Ndio maana watu wa zamani alipoota anasema Danieli, Mungu alinifunulia jambo nami nikayafahamu maono hayo. Sehemu nyingine anasema Mungu alinifunulia jambo nami sikuelewa, nikauliza. Kwa hiyo ndoto ni Mungu anakufunulia jambo. But revelation will be useless unless you have the spirit of understanding. Mafunuo hayana maana ukiyapata kama hujapata roho ya ufahamu, sababu hutayafahamu, na mwanadamu huwa anatendea kazi alichokifahamu. Yes. Kwa kama hajafahamu hachukui hatua. Kwa hiyo Yusufu yeye ana roho. Kwa hiyo Yusufu kuna kitu kiko ndani ya roho yake ambacho kingekuwemo ndani ya Farao asingemuita Yusufu, asingemuita. Asingemuita. Nasema asingemuita. Kwa huyu Farao sasa anaanza kukusanya mazao, anayaweka. Kwa nini? Ana taarifa aliyoielewa. Ana taarifa ya rohoni aliyoielewa, anaifanyia kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Taarifa za rohoni ambazo Mungu anakupa zitabidi zifanyiwe kazi kwenye ulimwengu wa mwili. Lazima uzielewe. Usipoielewa, aliyepewa taarifa na asiye nayo wote sawa kabisa. Aliyeota hakuelewa na ambaye hajawahi kuota wote wanafanana. Aliyepewa taarifa ila hakuelewa. Asante. Ndoto na siku zetu. Haleluya. Sasa niende kwa haraka sababu nataka nifike mahali. Kwa hiyo ile kwamba ni mafumbo, ndivyo mambo ya rohoni yalivyo. Ulimwengu wa roho una lugha yake. Mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Haya sasa niende kwa haraka haraka nielezee makusudi ya ndoto. Kusudi la kwanza la ndoto ni kumuongoza mtu. Ni kumuongoza mtu. Yaani ndoto ni kiongozi. Ni Mungu anakuongoza kuchukua hatua fulani. Ni mwongozo. Ndoto, kusudi la kwanza la ndoto ni kupata mwongozo wa kimungu. Divine direction.
Yes, divine. Yaani unaongozwa, unafanya mambo umeongozwa na Mungu, ila uliota. Yaani kuna mtu anafanya jambo kama ambalo wengine wanafanya, ila wengine wameiga kwa mtu, yeye ameonyeshwa. Aliyefanya kwa sababu Mungu amemwonyesha, huyo ni mshindi daima. Kwa sababu ametoa kwa Bwana, anatendea kazi taarifa ya Bwana. Hawezi kufeli kama akiitumia kwa akili ya mbinguni. Na kama unapofanya mambo umeongozwa na Bwana, you are advantaged. Yaani wewe una faida kubwa. Wanaweza wote wakawa wanachumbia, ila huyu yeye anachumbia, ameona maono kwa Bwana, anaongozwa na Bwana. Huyu anaongozwa na figa. Anasema, mtu wangu usafiri huo baba, eish. Mungu fundi baba, jomba. Ameona, si unaona alivyojazia huyu, huyu hata milioni natoa, hata mahali akisema ni nyumba nzima nitajenga blaza. Aya, kitabu cha Mwanzo. Ziko ndoto nyingi za kuongoza, ila tunachagua tu baadhi kwa sababu ya muda wangu. Mwanzo 31 mstari wa 10. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na malakalaka. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, nikasema mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanawapanda wanyama wenye milia na madoadoa, maana nimeyaona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na ukaniwekea nadhiri. Haleluya. Nielezee hii ndoto imeelezewa kwa urefu sana kwa Biblia, lakini sababu ya muda wangu nielezee kwa ufupi. Wakati Yakobo anatoka kwao anaelekea Padan Aram kwenda anamkimbia ndugu yake Esau, kuna mahali alifika pale Luzu mashariki ya kati, akalala usiku, akaota ndoto, akaona kuna ngazi imeshuka kutokea duniani mpaka mbinguni na malaika wanapanda na kushuka, na Mungu akaongea naye kwenye ndoto akasema, nitakuongoza, nitakusaidia, nitakulinda na nitakurudisha hapa, nitakufanikisha njia yako, utafanikiwa. Akaenda ana fimbo mbili tu. Sasa muda umefika wa Bwana kumtendea yale aliyosema atamfanyia. Amekaa miaka 14, he's just a houseboy, hana kitu. Usiwe na haraka. Nasema hivi, usiwe na haraka, usiwe na haraka. Kama Mungu amekwambia jambo, subiri, subiri, inaweza ikapita muda unaweza kupita, lakini kama Mungu amekwambia itatokea. Mungu si mtu hata aseme uongo. Ni kipi kinawaharibu watu, na hasa wa siku hizi vijana? Haraka. They want to make it overnight. Hakuna kitu kama hicho. Sahau, sahau, hakipo. Kipo tu kwenye ndoto au movie za Kinigeria. Eti leo tu ni kipi kinaua watu? Leo akatoka chuo, afu akiwaona watu sisi wa zamani tumetoka chuo miaka 20 iliyopita. Akiona sisi wa zamani tunaendesha magari meusi, yeye pia baada ya miezi miwili kama ile, miezi miwili, miezi miwili, miezi miwili. Unajilinganisha na watu ambao ni wa zamani. Sisi ni wa zamani kidogo. Sisi ni wa zamani. Nimetoka chuo mwaka 2002. Yeah. Hiki kipala ni umri. Eti akiona leo nimejenga nyumba, eti yeye pia ametoka chuo mwaka juzi, yeye pia anataka apambane pia awe na kiwanja ajenge. Mbona Pastor Baraka amejenga? Miaka 20 inakuita. Subiri. Unawahi wapi? You are still young. Unawahi wapi? Unawahi wapi wewe? Nakuuliza, unawahi wapi? Panda daladala zikuzoe, panda daladala zikuzoe kabisa. Tena fahamiana na makonda, fahamiana na konda. Jenga urafiki na konda. Jenga urafiki na konda. Mwambie bro, upo za siku. Ah, leo sina bana. Nafika pale Ubungo pale. Oh mwana, oh mwana, leo una poa mwana, ingia mwana. We mwanangu sana wewe. Ah.
Acha kutafuta urafiki na mawaziri, hutaupata. Anza kuwa rafiki wa kondakta. Haraka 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 haraka, you are too fast. Now you end up destroying your life. Unaishia kuharibu maisha yako. Unaharibika. Binti mdogo eti anataka pia awe na nyumba. Utafanya makosa makubwa. Yeye pia awe na nyumba, pia awe na self contained, ile yuko peke yake, na iwe Sinza Mikocheni. Utafanya nyumba ndogo ili baadaye ufe. Haraka haraka, wewe unahitaji tu hela ya kusuka mabutu. Mabutu tena, au twende kilioni, unasuka hivi, imeisha. Eti anataka ashindane na watu, yeye pia avae cheni ya dhahabu. Wewe cheni ya dhahabu wewe, kuna dhahabu feki. Hiyo ndio size yako. Size anza na dhahabu feki ile ya kuchovya. Anajifanya ajui zilipo. Njoo baada ya ibada tukuelekeze zilipo za kuchovya zile. Zinauzwa 2500, 6000, 7000. Kalia pale Kongo pale. Ukishuka pale Kongo pale unaingia kwenye kona hivi, hapa hivi. Za kuchoma zile, za kuchovya. Unajitia stress, pressure mpaka unamkosea Mungu. Mashindano na watu waliokuzidi zamani. Sikiliza, kuna watu walikuwepo kabla mimba yako haijatungwa. Yes. Kuna watu walikuwa na umri wako kabla mimba yako haijatungwa. Yes, ni wa zamani. Eti pia atokee pia, you want to be famous. Listen, fame is not greatness. You can be famous but not great. Greatness, listen, greatness is built on a foundation of strong character. Fame is temporal and very dangerous. Fame. You are just famous but empty. Useless. Useless, and you die at a young age. Fame destroys. Yes, fame. Ule tu yaani ujulikane, ufanye kitu, uwe na like 80,000 kwenye mtandao. Uwe na followers 200,000. So what? So what? Followers. So you are a leader leading to the bottomless pit. Ila haraka haraka ndio ni watu waweze wakakaa tu wasubiri nyakati zipite juu yao ziwatengeneze ili baadaye wayapate mambo ambayo Mungu amewaandalia. Watu hawawezi, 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 hawawezi hicho, hawawezi hicho. Instant generation, instant generation, instant coffee, instant everything. Instant, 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 instant. Maisha yako hivyo. Huyu ni mtu ametoka kwao hana kitu, ana fimbo mbili na Mungu ameongea naye. Ilimchukua miaka 14. Miaka 14 mtu aliyesikia sauti ya Mungu. Miaka 14 hana kitu, ana wake tu wawili. Kazi yote, mshahara wote wa miaka 14 ametumia kuoa. Yes. Yeah. Na ni Mungu aliongea naye. Sio Mungu aliongea na wewe. Miemko ya chuo. Wewe umesemeshwa na miemko ya chuo. Kama brother, yani baada ya chuo hapa yani, brother yani, brother baada ya chuo yani mtu tafuta hela, tafuta hela, unajua nini? Tafuta hela mjomba, tafuta hela yani baada ya chuo yani upige kitu kizito ili watu ukipita mahali wanageuka. Hatugeuki. Hatugeuki wala. Sababu those things they don't impress us. You'll just impress juniors. They don't impress us. They mean nothing. They mean nothing. Gari jeusi, hatugeuki. Hatugeuki. Nipige serensi, hatugeuki. Huyu kijana huyu Mungu ameongea naye, ndugu zangu, ni mtu Mungu kwanza baba yake amembariki. Akasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba ambalo Bwana amelibariki. Bwana na akupe ya unono wa nchi. Bwana na akupe, Bwana na akupe. Anasema ndugu zako wakutumikie, na yeye atakaye kulaani na alaaniwe. Akaondoka. Ana fimbo mbili. Ila akiwa njiani pale Luzu anaota ndoto. Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako. Nitakulinda, nitakufanikisha.
Ila amekaa miaka 14 hana kitu, hana chochote, na ametulia. Miaka hiyo ilipoisha, ndio Mungu anampa ndoto ili yale ambayo amemwahidi sasa yavae mwili. Kuna mambo Bwana alikuahidi ukiwa mdogo yamekaribia kuvaa mwili. Utaota ndoto. Pokea ndoto, pokea ndoto. Nasema pokea ndoto ya hatima yako kwa jina la Yesu. Yes, ndoto. Subiri kidogo. Keep on waiting. Subiri, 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 subiri. Ndoto za Bwana inaweza kuchukua muda, lakini itatokea, itatokea. Anasema iandike njozi hii, iandike njozi hii kwenye kibao, ili aisomae aisome kama maji, ijapokuwa inachelewa. Isubiri, isubiri, itatokea. Yes. Isubiri. Isubiri. You will never move God. Ana muda wake. Ana muda wake. You will never drag him. Hutamvuta umlete kwenye muda wako. Hutaweza. Ana wakati wake. Subiri kidogo. Nasema subiri, subiri, subiri. Wameitwa heri. Anasema wameitwa heri wale waliosubiri. Wameitwa heri, they are blessed. Wameitwa heri wale waliosubiri. Ikumbukeni subira yake Ayubu. Subira. Hata wahenga wanasema subira inavuta heri. Nao ni wahenga wasio na Mungu. Haraka haraka zimewaharibu binti zetu wazuri. Haraka haraka to make it in life, anakwenda kuolewa na jibaba ambalo ni kuzimu ipo. Haraka haraka ili yeye pia aposti mkono wenye pete. Anasema finally God has made it. That is not God. Sio Mungu, sio Mungu, sio, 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 sio. Hizo ni haraka zako. Hizo ni haraka zako, sio Mungu. You want to impress people at the very destruction of your life. Usifiwe na watu, baadaye ukafe kule na majanga ya maisha. Hakuna njia ya shetani ambayo haiishi mautini. Haipo. Haipo njia ambayo shetani atakuongoza alafu isiishie mautini. Haipo. Haipo hata moja, haipo. Hapa miaka 14 imepita. Jamaa yupo tu, ni houseboy. Ana baraka ila ni houseboy. Amesikia maneno ya Mungu ila ni houseboy. Wewe una haraka hivi, kama kweli ni mwaka wa baraka, mbona stoboi? Hey. Hey, please. Please. Tena utulie, tena utulie. Tena utulie. Kwa muda ulipofika, Mungu sasa anataka ampe zile mali. Ampe mali, anamletea ndoto. Anataka amuongoze kupata mali ili atimize neno ambalo alimwahidi miaka 14 iliyopita. Anampa ndoto. Na hii ndoto ilimuongoza kunegotiate deal na Labani. Ndoto hii. Ndoto hii. Jamaa ameshaona. Labani anakwenda tu sema okay basi wenye milia ni wako. Jamaa ameshaona. Anasema sawa anko, sawa anko, wenye milia ni wangu. Anasema atalizo kwa sababu nimeshaona kwenye, nimeona kwenye ndoto, nimeona kwenye ndoto. Mungu akupatie ndoto kabla ya kwenda kwenye ile biashara. Unapoanza mijadala tayari una ndoto yako, ni kiongozi inakuongoza. Haleluya, haleluya, haleluya. Wow. Ndoto. Ndoto inaweza kumfanya aliyekuwa houseboy akamiliki mali nyingi sana. Ndoto moja tu, sio 10, ndoto moja. Alafu wewe unapuuzia ndoto. Wewe ndoto moja ilimfanya mfalme Farao akaimiliki Misri yote na watu wake. Ndoto moja, ndoto moja, just one dream, just one dream. Alafu unapuuzia ndoto, mambo ya ndoto hakuna bana, ndoto ni shughuli nyingi tu kweli. Haya. Sababu ya pili ya ndoto. Naweka tu msingi kwa sababu kuanzia Jumatano tutakuwa na semina ya ndoa na mfungo wake. Jumatano, yes. Nataka tuombee ndoto zetu. Kuna ndoto umeiota mara nyingi hujaielewa. Safari hii itaeleweka. Itaeleweka.
Katika mlima wa Bwana tafasiri ya ndoto itapatikana. Yes. Yes. Naweka tu msingi. Jumatano tunaanza semina yetu. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Only 3 days. Ni semina na mfungo. Siku tatu tu. Ile ndoto ambayo umeota tena na tena hukuielewa, nasema hivi, itaeleweka. Na utachukua hatua na watu watashangaa, hey, imekuwaje? Waambie niliota ndoto, niliona kwenye ndoto wale wa maberu wamepanda wenye milia, niliona hii biashara, niliona kwenye ndoto hiki kilimo, niliona kwenye ndoto hii ndoa, niliona kwenye ndoto. Haleluya! Wow. Namba mbili, kusudi la pili la ndoto, kuonya. Kuonya. Mojawapo ya malezi ya baba kwa watoto ni maonyo. Kama una mtu ambaye anaweza kukuonya, wewe ni mtu wa hatari ambaye hutafika popote. Yaani wewe ni wa hatari sana. Kama wewe ni mtu ambaye ukishaamua umeamua. Inyeshe mvua, ipige radi, umeshaamua wewe. Mr. Big Man. Hey. No one can bend you. No one. Yaani wewe ukiamua naolewa, naolewa. Lieni, suseni, naolewa. Naolewa. Kwani ni ndoa ni yenu? Sina maisha yangu. Kwani akiharibika yanawahusu? Ndio, wewe ni ndugu yetu, inatuhusu. Sababu utakapoharibika utakuja hapa. Pastor, una muda? Pastor, nina mgogoro kwenye ndoa yangu huko. Sijui una muda, ona sasa. Wewe ulisema unayaweza mambo yote. Yaweze naye basi. Ulionywa acha, hakuna bana. Ni roho mbaya tu. Nyie mna roho mbaya, mimi mmeshaoa nyie, mtanioa, mtanioa, mtanioa. Waone wenyewe wana enjoy ndoa zao, alafu wengine twenda kuenjoy wanatuzuia. Okay, nenda kaenjoy. Kwea Ramoth Gileadi, kwea, kwea, kwea. Huwezi, hutakuwa wa kwanza. Kwea, una ndugu yako, wewe una ndugu yako anaitwa Ahabu. Aliambiwa acha, Ahabu acha. Ahabu acha, nimeona mmesema hakuna bana. Hakuna, acha hizo wewe. Sawa, kusema okay, kwea. Kwea Ramoth Gileadi, kwea, kwea, kwea kaolewe, kwea dada, kwea kaowe kaka, kwea, kwea. Ila unapokwea usifute namba zetu za simu. Usifute. Usifute nini? Mwaka 2030 kabla ya uchaguzi mkuu. Sema pastor, nimepitia magumu pazito. Pastor, ulimwengu shujaa. Pastor, kwa nini nimeamini asiyefunzwa na mamae. Umeamini dada, umeamini saizi. Pastor, nimeamini ulimwengu hadaa. Pastor, nimeamini pastor. Laiti ningejua pastor. Jua leo, jua leo. Jua leo kwamba umri wako huo unahitaji mtu akuonye. Uwe na mtu akisema acha, unaacha. Yes. Kwa Mungu pia kuna wakati hutumia ndoto kumuonya mtu. Yes. Ndoto. Sababu mama yako alipokuonya ukusikia. Polisi walipokuonya ukusikia. Kwa Mungu anafanya the last attempt. Yaani anafanya sasa anafanya jaribio la mwisho. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nasoma. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, alikaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Kijana, uwe makini sana unapogusa wachumba wa watu, utatokewa na ndoto mbaya.
Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Hii ni ndoto. Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu, na mwanamke mwenyewe naye akasema huyu ni ndugu yangu? Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi. Maana Mungu anaweza kukuzuia usimtende dhambi kupitia ndoto. Haleluya! Ndoto, anaota ndoto hapa. Hii ni ndoto ya mfalme na hakuna mtu angeweza kwenda kumuonya. He's a big man. He's too big. He's too big. Mr. Big Man. Mr. Big Man. Wewe ambaye shepherd kiongozi hawezi kukuonya, ala pia hawezi kuonya, basi Mungu akusaidia akupe ndoto. Kwa sababu si wengine hatuwezi kuonya. You are too big. Mr. Big Man. Mr. Biggie, Mr. Big, Mr. Big. Hakuna MP, hakuna AP, hakuna RP ambaye anaweza kuambia acha ukaacha. Hakuna. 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 Basi Mungu akuhurumie, akupe ndoto. Labda Mungu utamsikiliza, sababu mtu ambaye hawezi kumsikiliza RP, hawezi kunisikiliza mimi, imana hii dunia. Na mwingine mpaka ni top gear, hata baba msikilize. Yeye ni mpaka malaika, tena malaika pia ajielezee vizuri, amuelewe vizuri kabisa. Na akae hapo asiongee kwa mafumbo, kaa hapo unaongea mafumbo nini? Mr. Big Stuff. Anasema kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, ai, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, we bwana mkubwa, fahamu kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu ulio nao. Jambo la ajabu, kama kuna jambo atafanya baba, anakufa yeye na wanaye. Hatari sana. Ndio maana when you are a father, unapokuwa baba, jaribu kukumbuka umeshika hatima za watu. Kumbuka hicho. Usiamue tu kwamba you are not alone, hauko peke yako. Baba hayuko peke yake, una wanao pia. Mtu anaamua tu, yani anaamua kwa mtu wa ovyo, kupanda mbegu mbaya, asijue atavuna yeye na uzao wake. Anamwambia Abimeleki, Mungu anajua kwamba hata yeye pia anaponyaga watu, kuna ambao ni vichwa maji waga wasikii. Anasema kwa hiyo usiposikia utakufa. Hii ni ndoto, ni mtu anaota ndoto. Ni mtu amesinzia baada ya kazi za ikulu, anaota ndoto. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema. Hiyo siku akaamka mapema, hakupiga mswaki. Ni issue ya kifo hii. Akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo, nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu, akamwambia, umetenda nini? Nimekosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini kwangu? Akamwambia, bana, mimi nijua hapa mna hofu ya Mungu hapa. Nisingefanya nyie mngeniua. Nyie nawafahamu Mungu hapa mmuogope, mngeniua. Basi chukua mke wako. Ina maana kuna mtu kidogo afanye jambo la kumuua, Mungu amempatia ndoto ili aache asife. Ina maana kuna mtu amechukua kitu, anataka aende kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye ugombea, kwenye nafasi fulani hivi ambayo itamuua, itamuua, itamuua. Kuna sehemu ukienda unakufa. Sasa Mungu anamwona huyu jamaa huyu, na kwenye ibada waga aendi, waga asali yeye. Waga anaangalia yeye, anaangalia kwenye TV. Ila anakaa msewe. Sababu ana ya bando, ana smartphone. Na ana ya bando. Kwa hiyo hapa mtakuja msio na bando. Nyie si hamna bando. Njooni hapa, ile ana bando msoe pale. Anaangalia kwenye ana bando. Kwa muda fulani anasikiliza, muda fulani jikoni kukaanga. Akirudi kile kipande cha monyo yake kimeshapita. Ila Mungu alivyo na upendo, anasema huyu jamaa ngoja alale. Mungu anawapenda. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anapenda watu. Huyu sio mtu wa Mungu, ila Mungu anampa ndoto. Anamwambia umekuwa mfu wewe, Una mke wa mtu, rudisha mke wa watu, utakufa. Kijana, usiguse mke wa watu au mchumba wa mtu, unaweza ukafa. Ukashangaa unakoa mfululizo, una vichomi kama mtu wa COVID. Uwe makini sana. Vijana wanasema hivi, mjini kuna vya watu. Hata hapa kanisani kuna mtu unamuona amechumbiwa huyo, nenda pole pole, utapata mishale ya kasi. Unashangaa tu. Kuna watu wanapoombaga hujui tu wanapoomba. Kwa jina la Yesu naacha mishale, mishale atakayemwangalia mchumba wangu kwa jicho fulani hivi la kimangamuzi, mshale. Hey! Jina la Yesu nakamata moto, mshale wa moto, piga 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 mtu yote. Hey, waogope vijana waombaji wakichumbia, waogope kwa sababu kuna maneno wako wanatamka, hatari sana. Sema kwa jina la Yesu, kijana yeyote atakayemkaribia mchumba wangu kwa jina la Yesu ninaagiza, ninaagiza, akienda chooni ninaagiza. Ai! Vijana wanalinda vyako, wanalinda, lazima mtu analinda. Hata Yoshua alipoona ukuta wa Yeriko umeanguka akasema, aha, alaaniwe mbele za Bwana atakayeujenga, atafiwa mtoto. Unaona watu wana maombi ya hatari, waone tu hivi, waone ni wakimya kanisani, ukiwakuta kwenye mkesha hutaamini. Oh, serious. Na hasa waliochumia mabinti weupe. Haleluya. Ndoto imemfanya mtu asife. Ndoto. Kuna kitu amefanya angekufa. Angekufa. Yaani hiki kitu kingemuua mfalme na familia yake yote. Mbona hajafa? Ndoto. Ndoto. Bwana akupatie ndoto ikutoe kwenye maamuzi mabaya. Bwana akupatie ndoto. Na kuna mtu inawezekana tayari Bwana amekupatia ndoto ukuielewa. Ndio maana ya semina Jumatano. Haleluya. Haya, mtu mwingine ambaye alipewa ndoto ya maonyo unamfahamu ni Labani. Amejiandaa kwenda kumlaani aliyebarikiwa. Kijana kapata mali, kaondoka bila kuaga, of course ana makosa lakini amebarikiwa, usimlaani. Labani akajikusanya, anataka aende akamlaani Yakobo. Mungu akamtokea kwenye ndoto. Utasoma kwa kitu wako Mwanzo 31 22 hadi 29. Utasoma. Labani anasema ninao uwezo, ninao uwezo. Okay, unao eh? Ni dhuru, ila Mungu wa baba yako amenitokea, amenionya. Naagiza hivi, Mungu wa baba yako, nasema Mungu wa baba yako amtokea adui yako, amuonye, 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 amuonye. Mwambie wewe, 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 acha wewe. Ndio maana ni vizuri kuwa na baba. Hasemi Mungu wako, no. Hasemi Mungu wako, anasema Mungu wa baba yako. Ni vizuri uwe na baba na baba pia awe na Mungu. Ili ikitokea issue, Mungu wa baba yako amonye mwalimu yule wa degree ambaye anataka akufelishe. Aambie wewe, wewe, huyu ni wa Gwajima, wewe utawasha, wewe, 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 wewe. Tukiwa chuo mwalimu mmoja alinichukia sana. Nilikuwa siku zote nakaa mbele, nimevaa tai na begi langu limeandikwa maandiko. Akiona anakasirika tu, ananuna tu. Akataka anifelishe. Hakujua nina baba mwenye Mungu. Huyu kijana, the guy is helpless. Yuko pale ametoroka na ana wasiwasi, na kuna mtu ana uwezo kumshinda, anakuja kumdhuru, ila Mungu akamtokea. Akasema acha hiyo, acha, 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 acha. Maonyo. Haleluya. Haya, namba 3. Kusudi la tatu la ndoto ni kumtia moyo mtu, kumtia moyo, kutia moyo. Kuna wakati unapambana na mama, unakata tamaa, unakata tamaa kabisa yani. Unaona basi siwezi tena. Basi bana. Au una vita kubwa, unaona vile Siwezi, yani siwezi kabisa, siwezi. Mungu anakuletea ndoto ili akutie moyo. Haleluya! Uinuke tena, uanze tena, uende tena, uende tena, uinuke tena, inuka shujaa. Bwana akupatie ndoto, akuonyeshe, akwambie nenda, niko na wewe, nakusaidia, nakushindia. Haleluya! Kutia moyo. Kitabu cha Mwanzo 28:10 hadi 22. Ila nitasoma vipande kidogo tu kwa sababu ya muda wangu. Huyu ni Yakobo, akatoka Beersheba kwenda Haran, akafika mahali fulani akaa kwa usiku kucha, maana jua limekuchwa. Akalala usingizi, akaota ndoto. Akaona kuna hiyo ngazi nimeshaelezea, aona malaika nimeshawaelezea. Alafu anasema Mungu akamwambia, mimi ni Mungu baba yako Ibrahimu, Isaka, nchi hii, anasema nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea. Anasema utaenea. Anasema jamaa zako watabarikiwa. Anasema tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Huyu ni kijana amekata tamaa, yuko polini, polini kabisa. Mungu anamtokea anasema, nitakulinda uendako, nitakulinda, nitakubariki, nitakusaidia, nitakubariki, nitakufanya kuwa wengi. Ni Mungu anamtia moyo mtu. Ni mtu aliyekata tamaa, ni kana kwamba maisha yangu yameishia hivi hivi. Huyo, sikiliza, hayajaisha, hayajaisha, hayataisha hivyo, hayataisha hivyo, hayataisha hivyo, hayataisha hivyo. Wewe una Bwana, haleluya, hayataisha hivyo. Anatiwa moyo. Lakini mtu mwingine ambaye alipewa ndoto ya kumtia moyo ni Gideoni. Waamuzi 7:9 hadi 15. Ndoto. Kuna mtu anapewa ndoto ili kumtia moyo kwa sababu ya mapito ambayo anapita. Sasa hakuelewa. Kwa hiyo bado moyo umevunjika. Wakati kuna ndoto alipewa ya kumtia moyo. Maisha ya kila mtu hufika wakati moyo ukavunjika. Ni kila mtu. Umenielewa? Ni kila mtu. Hata magiant wakina Elia Mtishbi sema Bwana niue, Bwana niue. Mungu nakuomba, prayer point yangu ni tu niue. Maisha yamekuwa magumu. Hata Musa hata Yohana asema, hey, huyu Yesu ni yeye au kuna mwingine atakuja, huyu sio Masihi huyo. Sema maisha ya kila mtu kuna wakati unachoka, ila Mungu anakuletea ndoto inakutia moyo ili uinuke tena, ili uende tena. Haleluya! Pokea ndoto ikutie moyo, pokea ndoto, pokea ndoto. Bwana akutokee kwenye ndoto akwambie, niko na wewe, nitakulinda, nitakufanikisha, utakuwa imara wewe na uzao wako. Haleluya! Gideoni anaogopa, ameambiwa na Bwana ila bado anaogopa. Mungu, Wamidiani kweli nawashinda? Mungu, tunaongelea Wamidiani, nitawashindaje Wamidiani? Mungu, Wamidiani, watu wa nchi nzima imewaogopa Wamidiani, mimi Gideoni muoga. Ah, we Mungu, we Mungu, wewe Mungu, usije ukaniingiza kingi. Gideoni huyo. Waamuzi 7:9 hadi 15. Waamuzi 7:9 hadi 15. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia Gideoni, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka na Pura, nawe utasikia wanayosema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu. Kuna maneno nataka uende mahali usikie tu watu wanavyokuongelea wewe ambaye unajidharau. Ukisikia tu hayo maneno, mikono yako itatiwa nguvu. Hey, haleluya. Wewe ambaye unajiona hufai kabisa, kuna watu watakuongelea, afu ukisikia tu kwa Gideoni anaambiwa aende mahali. Sasa anasema ndipo akashuka pamoja na Pura. Nini maana yake? Nini maana ya kushuka na Pura? Anaogopa. Sababu aliambiwa hivi, kama unaogopa Nenda na Pura. Kwa huyu ni Gideoni muoga. Kama uogopi nenda peke yako. Ila kama wewe ni muoga, shuka na Pura. Akashuka na Pura. Sasa story yenyewe ni kuanzia hapa. Anasema hivi. Nao Midiani na Waamaleki, hao wana wa mashariki, walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, ni wengi kama nzige, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu. Yaani ni wengi, wana ngamia nyingi. Gideoni yuko na Pura. Ila Bwana akiwa upande wako, walio upande wako ni wengi sana. Nimesema wewe peke yako na Bwana tayari imeshakuwa wengi. Aliko Mungu ndiko waliko wengi. Kwenye jambo lolote, where God is, there is where the majority is. Kwenye jambo lolote, hata hapa ikitokea fujo, angalia kwani Bwana yuko wapi? Upande wa Bwana, hata kama yuko mmoja na Bwana, huo ndio upande ambao una watu wengi. Na Bwana yupo upande wa mamlaka siku zote. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto. Yaani Mungu anampeleka Gideoni akasikie ndoto ambayo amempatia mwanajeshi wa Midiani na amemtia nguvu awasimulie wenzake. Akasema, tazama, naliona ndoto, naliota ndoto. Yaani huyu ni askari wa Midiani, maadui wa Gideoni, ambao ni wengi kama mchanga wa bahari, ni wengi kama nzige, ni wengi na wana farasi wengi. Sasa mmoja wao ameota ndoto, anamsimulia mwenzake, anasema niliota ndoto. Na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Midiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Hiyo ndio ndoto. Mpaka hapo Gideoni anasikilizia. Tafasiri ya ndoto ndio ambayo ilimfanya Gideoni asema rahaura. Tafasiri ya ndoto. Yaani Mungu kampa mmoja ndoto, mwingine kampatia tafasiri. Hey, Mungu ni wa ajabu. Mungu atampatia adui yako ndoto na tafasiri. Akianza kuongea habari zako, wote wa upande wake wanakuogopa, wanakimbia, wanapigwa, wanatawanyika. Haleluya. Yes. Jamaa akatafasiri anasema hivi, Akajibu, hapana. Habari hii haikosi ni upanga wa Gideoni. Kivipi? Jamani, kivipi? Hii ndoto kivipi? Anasema sikiliza, mkate wa shairi ni upanga wa Gideoni. Ha? Gideoni bila shaka anashangaa, wananifahamu? Sikiliza, adui zako wanakufahamu. Wanajua. Anasema haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kutafasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Wamidiani kwenye mikono yetu. Haleluya! Hii ni ndoto ambayo Mungu anampatia adui yako, alafu anaota, anaanza kusimulia namna ambavyo una nguvu hata zile ambazo unajua huna. Nimewahi kuwasikia watu wakisema habari zangu, nikasema wanamuongelea Baraka yupi? Ila wanasifia, wanaongea makubwa. Na mimi nikapitia pale pale. Usipindishe. Kwa sababu ni Bwana amewafanya waote ndoto wakuone wewe ni jabali usiyeweza kushindwa. Pitia hapo hapo. Ndoto namba 4, nataka nimalizie haraka haraka. Ndoto pia, kusudi lingine la ndoto namba 4 ni kuthibitisha jambo. Kuthibitisha. Kuna kitu una mashaka, je, nifanye nisifanye, niache niendelee? Kwa Mungu anakupatia ndoto ili athibitishe. Mathayo sura ya kwanza 18 hadi 24.
Hii inafahamika ni ya Yusufu na Mariamu. Yusufu amekusudia kumwacha mchumba. Mungu anamthibitishia, hapana, huyu ni mke wako, usimwache. Ni kijana amekuchumbia, sasa amekuona umenyoa, uliponyoa ukawa kama beki wa Man U. Ndio maana binti ni vizuri usinyoe nywele, kwa sababu fahari ya mwanamke ni nywele zake. Muhimu sana mabinti mnaonyoa nywele, huu ujumbe ni wa kwenu. Labda kama ni mwanafunzi, shangaa binti ana miaka 29 amenyoa kipara. We binti wewe, unaipenda kweli hatima yako? Unaipenda hatima wewe? Kunyoa waachie wazee. Mama Sale pale. Mama Sale kwa wapi? Mama Sale, Mama Sale kwa wapi? Mama Sale, Mama Sale simama wakuone. Simama wakuone mama yangu. Unaona, cheki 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 maneno hiyo. Cheki maneno hiyo. Haiwezekani ni binti una miaka 23, 24, 25, 26, 27 umenyoa. Unakuwa wanasema ni kama mandonga mtukazi. Ana kipara kabisa yani. Kuna siku mke wangu alinyoa. Nilipomuona nasema kuna mtu si nimemfananisha. Kumbe ni yeye bana. Kuna siku alinyoa nywele mke wangu, nikahisi labda dada yake amekuja nyumbani, labda dada yake, kucheki vizuri, kumbe ni mtu wangu bana. Kwa hiyo napenda akisuka vile, napenda zaidi. Usinyoe nywele we dada wewe. We dada wewe, we dada wewe, hujazeeka bado dada, hujazeeka bado. Subiri kwanza nizeeke afu ndio utaanza kunyoa. Na nikizeeka nitakwambia kwamba sasa nadhani nimezeeka. Nadhani sasa nimezeeka. Sasa unaweza. Haleluya! Haleluya! Kwa mtu amemchumbia binti, baadaye anataka kumwacha, Mungu anamtokea kwenye ndoto. Mtu yeyote ambaye anataka kukuacha kibiashara, kimahusiano, Mungu amtokee kwenye ndoto, amwambie wewe, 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 endelea, endelea, endelea. Namba 5. Kusudi lingine la ndoto ni kumuonyesha mtu hatima yake, kumuonyesha mtu hatima yake. Hii pia sitasoma sababu ya muda wangu. Mwanzo 37:5 hadi 10. Huyu ni Yusufu, anaonyeshwa hatima yake ya kuwa mtawala. Kuna hatima ya mtu ambayo Mungu anaweza kuchagua akuonyeshe kwa ndoto. Utakuwa mchungaji. Mimi nilionaga nikiwa nahubiri tangu zamani sana, kipindi bado ninaongea kwa shida. Na kwenye ndoto nilishangaa sana. Nani angependa kujua mshangao wangu? Unapenda kujua wewe? Nilishangaa sana. Niulize kivipi mchungaji? Kwenye ndoto nikihubiri sina kigumizi. Nanyoosha, ila kwenye ulimwengu wa mwili najua. Nikasema kwa staili hii huwezi kuhubiri. Nikilala ndotoni, jina la Yesu, funguka, pona. Nikija ulimwengu wa mwili, nikienda kuhubiri, nikisema tu Mathayo 7 na sahau yote. Ina maana Mungu anaweza kukuonyesha hatima yako ya mbele kupitia kwenye ndoto. Usipuuzie ndoto, ina hatima yako. Ndio maana semina Jumatano nakutaka uje. Haleluya. Namba 6, kuyafunua mambo yajayo. Yaani ndoto inaweza kufunua mambo ambayo sio kwamba ni ya kwako, hayakuhusu wewe tu, ni mambo ya ulimwengu yajayo. Hii ipo kitabu cha Danieli sura ya 7 1 hadi 14. Danieli akaona falme ambazo zitakuja mpaka akaona ufalme usioharibika wa Yesu. Zamani sana. Namba 7 na mwisho kwa leo, kukupatia vitu vya rohoni. Ndoto pia inaweza kukupatia vitu vya rohoni, yaani ukapata kutokea ndotoni. Sio kwamba baada ya hapo utaomba ili upate. No, no, no. Yaani unapata, unaota, ukiamka umeshapata.
Hii tamu zaidi, si ndio? Bwana akupatie hiyo kwa jina la Yesu. Yaani ukiota, ukiamka, sio kwamba unaomba upate. No, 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 no. Umeshapata, umeshapata. Yaani umeota, ukiamka kile ambacho umekiota umeshakipata. Hey! Hii ilimpata Sulemani. Hivi unajua watu wengi waamini hivi. Sikiliza, nisahihishe imani yako potofu. Watu wengi waamini hivi, eti Sulemani alienda kwenye maombi alafu akaomba ili apewe hekima, si ndio eh? Si ndio eh? Si ndio eh? Kama Sulemani alienda kwenye maombi ya mkesha, alafu prayer point yake anasema Bwana nipe. Sio hivyo, Sulemani hakwenda kwenye maombi. Sulemani alilala akaota ndoto kwamba Mungu anamwambia omba kwenye ndoto, akaomba. Hii ni ndoto. Alipoamka tayari ana hekima. Yaani ajabu kweli. Na hata yeye alipoamka akasema ni ndoto tu. Yaani ameota, Mungu anamsemesha kwenye ndoto. Anasema Mungu anamwambia omba lolote. Kwenye ndoto anamjibu Mungu, oh Mungu, umemfanya baba yangu Daudi kuwa mtu maalumu. Oh Bwana, umeniweka mimi mwanae kuwa mfalme, mimi ni mdogo tu. Kwenye hapa ndoto, ni ndoto hiyo, lakini Mungu mimi sijui namna ya kuingia na kutoka. Basi Mungu unipatie moyo wa hekima, moyo wa adili, ili nijue namna ya kuwahukumu watu wako. Ndoto, ndoto. Alipoamka tayari ana hekima. Akasema basi hekima nimekupa na ukuu na utajiri. Alipoamka kesho yake analetewa watu wa hukumu, tayari ana hekima, tayari amepata. Upate vya Bwana kutokea ndotoni kwa jina la Yesu. Sasa nataka nihitimishe. Inachukua muda gani sasa toka umeota mpaka ndoto itimie? Inachukua muda gani? Jibu ni kwamba inaweza kutokea hapo hapo kama Suleiman, au kesho yake kama wale wanajeshi wa Midiani waliota leo, kesho wakapigwa. Yes. Au ikachukua mwezi mmoja kama ile ndoto ya Nebukadneza. Aliota kisiki kimekatwa, baada ya mwezi ikatokea. Au inaweza kuchukua miaka 13 kama ndoto ya Yusufu ilimchukua miaka 13. Ameota ana miaka 17, ameenda kuwa waziri mkuu miaka 30, na ndugu zake wakaja kumsujudia kama alivyoona miaka 7 baadaye. Kwa imechukua miaka 20, miaka 20, ila ameisubiri. Yes. Ila pia Yusufu miaka 20, Yakobo pia miaka 20. Imechukua miaka 20 yale ambayo Mungu alimwambia kwenye ndoto kutokea. Kwa inaweza kuchukua muda kidogo au muda mrefu. Cha msingi subiri ndoto, usiache ndoto yako. Ukienda gerezani nenda nayo, ukishtakiwa nenda nayo, ukipuuzwa kaa nayo, maana bila shaka, bila shaka inatokea. Haleluya, haleluya. Mpaka hapo sasa nimemaliza kuweka msingi. Haleluya. Huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa somo la leo ni ndoto na siku zetu. Nani sasa tuko tayari tuanze somo la leo? Nilikwambia somo la leo ni ndoto. Huu ulikuwa ni utangulizi. Sasa naanza ndoto. Sasa andika ndoto na siku zetu. Andika hapa. Mbona uandike? Umegoma. Haleluya. Andika ndoto na siku zetu. Andiko langu la msingi ni maandiko mawili. Yoeli 2:28 na 29 na Matendo ya Mitume 2:14 hadi 18. Unajua mambo ya Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Agano la Kale ni Agano Jipya ambalo limefichika.
The Old Testament is the New Testament concealed. Na Agano Jipya ni la kale ambalo limefunuliwa. The New Testament is the Old Testament revealed. Kwa hiyo mambo yote ya Agano la Kale ni kivuli tu, ni photocopy. Hii ndiyo original Agano Jipya. Haleluya. Haleluya. Kwa ndoto za Agano la Kale ilikuwa tu ni kuweka msingi watu wajue. Na ndio maana utaona Agano Jipya lina ndoto za tofauti sana. Wewe hauoti kama wakina Yusufu, si ndio? Si ndio? Si ndio? Nani ambaye ndoto yake akiona hajawahi kuota ndoto inakaribiana na kwenye Biblia? Yaani ndoto yako wewe ukiangalia kwenye Mwanzo uioni, Kutoka uioni, mpaka Ufunuo ili uioni. Nani? Kwenye wengine mnaota masuke saba, mnaota wanyama saba walionona, sio? Haleluya. Ni kwa sababu hii Agano Jipya wengi wetu hatuoti kama ndoto, tunaona. Ni maono ya usiku. Ile kambako ni maono ya usiku. Yaani umeona, umemuona shangazi yako amekutembelea Buguruni kwa njia ya kambako. Umeona. Yaani umeona. Yoeli alitabiri akasema hivi, siku za mwisho Mungu atamwaga roho wake na kutakuwa na matokeo matatu. Kama siku za mwisho kutakuwa na matokeo matatu. Mungu atakapomwaga roho, cha kwanza kuna watu wataanza kutabiri. Kutabiri ni kuongea maneno kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mimi hapa natabiri, ninaongea maneno kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Cha pili, tokeo lingine, matokeo ya Roho Mtakatifu kumwagwa kwa watu wenye mwili. Cha kwanza wataanza kutabiri, cha pili wataona maono, namba tatu wataota ndoto. Na hizi ndizo nyakati ambazo Yoeli aliziona, ndio hizi za watu kutabiri, za watu kuota ndoto na kuona maono. Kwa hiyo ndoto nyingi ni maono ya usiku. Haleluya, haleluya. Naishia hapo sababu ndo nitaanzia hapo Jumatano. Haleluya. Nitaanzia hapo. Kwa Jumatano nataka uje kwa sababu nataka tujifunze na kuomba. Kuna wakati unaota ndoto ni maelekezo, ni mwongozo, ni maonyo, ila huelewi. Kwa hiyo uchukue hatua, unaharibikiwa. Danieli alipoota, alipoona, kasome kwa muda wako Danieli 7:15 hadi 27. Alipoota hakuelewa, ni mpaka alipoomba. Ina maana unaweza kuota ndoto na ni Mungu amekwambia, ila usipoomba unabaki uielewi. Nataka kwa pamoja tarehe 14 ndio Jumatano eh? Amnijibu tena. 12 au 14? 12 eh? Tarehe 12, tarehe 13 na tarehe 14 tutakuwa na semina ya jambo la moja tu, ndoto. Tunajifunza saa moja, tunaomba saa moja. Tunajifunza na kuomba. Utashangaa baadhi ya ndoto ambazo uliota zamani zikapotea, utaota tena na utaelewa maana yake na utachukua hatua na utafanikiwa sana. Mungu anakupenda, anakuwazia mema, anaongea na wewe kwenye ndoto ili kwamba akutoe usielekee shimoni, uelekee sehemu salama. Kuna mtu ataanza biashara kwa sababu ya ndoto ambayo ameota na atakuwa tajiri. Kuna mtu ataanza mahusiano, ataanza huduma, ataanza kwenda kwenye hatima yake. Kuna mtu ataonywa na kuna mtu atatiwa moyo. Kuna mtu atatiwa moyo tu, ataambiwa niko na wewe, endelea mbele, nakusaidia. Bwana anataka akuhudumie kwa njia ya ndoto. Ni mojawapo ya njia zake. Kwa hiyo Jumatano saa 11 jioni wale waombaji saa 11, saa 10:30 waombaji wanaomba. Ukifika hapa acha story. Ukifika hapa anza kuomba. Na kama kuna ndoto ambayo unayo imekusumbua, anza kuomba. Mwambie Bwana. Na kama kuna ndoto umeota umeisahau hivi ni ya muhimu, mwambie Bwana nikumbushe. Ni kazi ya Mungu kukumbusha, ni kazi ya Roho kukumbusha. Ukifika hapa anza kuomba. Ikifika saa 12 kamili naanza kufundisha mpaka saa 1 kasorobo. Kuanzia saa 1 kasorobo mpaka saa 2 kamili tunaomba. Baada ya hapo tunamaliza. Kwa hiyo sema kwa hiyo hata ambaye unaenda kazini, baada ya kazi njoo. Njoo. Ni heri ufike dakika 10 ila tu uwepo. Mmoja anafukuza 1000, wawili 10,000. Kuna nguvu kwenye maombi ya watu wa Mungu ya pamoja. Kuna nguvu sana ya pamoja, kuna sana sana. Nafahamu baadhi yetu tumeajiriwa, nafahamu. Hata kama ni saa 1 fika. Hata kama ni saa 2 kasoro njoo. Wewe njoo. Wewe njoo. Na kama unaweza, ikifika muda wa mafundisho weka YouTube. Ingia pale, sikiliza. Kama unaweza, kama una bando. Kama una bando, Mungu akusaidie upate bando. Hata useme amina, pokea bando kwa jina la Yesu. Kama una simu ya kitochi, hata kama una bando huwezi kuona. Kupokea simu ya smart kwa jina la Yesu. Ambaye huna smartphone, fanya hivi, nikuombee baraka za Bwana. Ambaye usione aibu, ambaye huna smartphone ila unaweza kuitumia, unaweza kuitumia, unaweza. Bwana akufanyie wepesi upate simu ya smart kwa jina la Yesu. Yes. Saizi ulimwengu unabadilika. Saizi simu ni smartphone. Zile nyingine ni kifaa cha mawasiliano. Simu ni smart. Simu janja. Simu yako sio janja. Simu yako sio janja, simu janja. Kwa ikifika saa 12 kamili nitasimama kufundisha mpaka saa 1 kasorobo namaliza kufundisha. Tunaanza kuomba sawa sawa na mafundisho. Utashangaa, utashangaa, utashangaa. Konjo ni semina na maombi ya kufunga. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Basi siku tatu hizi nakwambia ukweli zinatosha kuibadili hatima ya mtu. Huhitaji ndoto nyingi. Moja tu ilibadili hatima ya Yusufu. Moja tu, moja. Na wakati mwingine sio kwamba ndoto zako ni nyingi, no. Ni moja ila kwa namna tofauti. Ni hiyo moja. Ila leo ni masuke, kesho ni wanyama wanene. Leo ni masuke 11, kesho ni nyota 11. Ni ile ile. Ni ile ile. Ni ile ile. Utajifunza alafu utashangaa sana. Amen. Lakini pia kwenye hiyo semina ya maombi pia tutashambulia matukio ambayo adui ameyaandaa, ambayo Mungu amekwambia kwenye ndoto. Kuna mtu anaona mambo fulani mabaya, ni taarifa ya mipango mibaya. Pia tutabatilisha mashauri ya giza kwa jina la Yesu. Mikono yao isipate kutimiza makusudi yao. Haleluya. Ndoto. Ndoto. Lakini pia kuna mtu ana mandoto ya shetani, yamuogopeshe tu afu aamue baya. Ni mandoto ya kuzimu. Kila pando ambalo Baba hakulipanda pia litang'olewa kwa jina la Yesu.
Yes. Haleluya. Nikushauri haya yote ambayo nimehubiri nimetoa humu. Kitabu cha Baba cha Ndoto na Siku Zetu. Ndoto na Siku Zetu. Nakushauri sana, hatuwezi kuwa na muda wa kutosha kufundisha hapa, haiwezekani. Kitabu kinahitaji mwezi mzima, ila hatuna mwezi mzima wa kujifunza. Kipate kisome kabla ya maombi. Njoo hapa tayari una elimu ya msingi. Haleluya. Hiki hapa ni waombe wale watu wa vitabu, si kama unanisikia, mlete vitabu vya ndoto hapa saizi. Nataka uondoke na kitabu chako. Oh, vipo kisafi. Nataka uondoke na kitabu chako na ukisome. Haleluya. Ukiweza kuanzia kesho kusoma kwa uaminifu mpaka Jumatano kimeisha. Kwa utakuja hapa tayari una elimu ya msingi. Nikianza kufundisha na kuongezea tu kidogo, ila tayari unafahamu. Na mtu mwenye maarifa anaomba kwa maarifa, ana matokeo makubwa kuliko anayeomba bila maarifa. Maarifa ya ndoto haya hapa. Humu mpaka kuna maombi. Yote ambayo nimefundisha, yote ni sehemu tu kidogo ya humu, yote. Ina maana ukiwa nacho hiki peke yako nyumbani unajifunza. Ikifika Jumatano ukaja, tayari umeshapata maarifa ya kutosha. Tukianza kuomba, unaomba kwa maarifa. Haleluya. Haleluya. Shika sadaka yako. Kwa mji wa mwangaza hapa. Children wapo? Mpo au mnajiandaa na mtihani? Mpo? Aya, njooni mtuimbie. Kwa mji wa
Wa mwangaza, hapana usiku. Jua halitakiwi, hapana usiku. Kwa mji wa mwangaza, hapana usiku. Jua halitakiwi, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara hapo miaka hapana usiku.
Basi tuombe kuja sadaka. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya sadaka hii ya moyo wa kupenda ambayo mtu huyu anaitoa. Ninambariki katika jina la Yesu Kristo. Yeye anayetoa sadaka yake, fungu lake la kumi, sehemu ya kumi ya mapato ambayo Mungu amempatia. Mungu, naomba kama ulivyosema, ufungue madirisha mbinguni na umwagie baraka mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Abarikiwe kwenye kazi ya mikono yake katika jina la Yesu, amen. Karibuni children.